Point ni zaidi ya habari.
Nimepata fursa kutembelea mabanda haya, nimeona umahiri wa mambo mbalimbali ya kiteknolojia, taasisi mbalimbali zilivyojipanga. Jambo hili linaiashiria Tanzania ya kwamba kama sasa tuko katika uchumi wa kati na tukitaka kwenda katika uchumi wa juu, tuna kila sababu ya kujielekeza katika swala zima la elimu ya ufundi. Na hili nimefarijika sana, na hata katika matokeo ya ufundi ule tulipoona katika mkutano huu jambo limeletwa kivitendo, licha ya kuwaona vijana ambao wametengeneza vifaa mbalimbali vyenye kuleta manufaa mapana, wale waliotengeneza maslash kupitia VETA na taasisi nyingine, lakini tumeshuhudia gari la kisasa sana lililokuja hapa na Mrisho Mpoto mbele ya hadhara wa Tanzania. Ni ushahidi wa kutosha tunafanya kazi vizuri sana.
Kwa sababu tunachukua fedha za wazazi kwa ajili ya kuwaelimisha vijana hawa, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba elimu tunayowapa na ujuzi tunaowapa kweli unaenda kuwasaidia kuajiriwa. Kwa tracer study hiyo isichelewe, ianze, na kabla haijaanza presentation ifanyike pamoja na wataalamu mbalimbali, tuone kweli maswali relevant yanaulizwa. La pili kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni la mikopo. Limeimbwa kwenye utenzi. Kama mnavyofahamu, bado serikali inajitahidi kuangalia namna ya kupanua wigo wa mikopo. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mikopo ya elimu ya juu imeongezwa. Tulikuwa tunatumia bilioni 464 65, sasa tumeenda mpaka bilioni 570. Lakini ni elimu ya juu tu. Tunataka tuone kwenye vyuo vya ufundi napo tunaweza kiasi gani kuunga mkono jitihada za wazazi. Kwa hiyo bodi ya mikopo sheria inawaruhusu, tumewapa kazi kujipanga kuona tutakwendaje huko. Lakini nashukuru jitihada zikiongozwa na katibu mkuu wa wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuwasiliana na mabenki. Tayari NMB Bank imeshakubali kutoa bilioni 200 kwa ajili ya mikopo, na tutajitahidi tuone tunaelekeza vipi katika elimu ya ufundi. Jitihada hizi zitaendelea, lakini tukiwa na tracer study itasaidia sana mabenki kutoa hela. Kwa mfano, tukaona kwamba chuo cha utalii kinapozalisha wahitimu wanaajiriwa haraka, na tukaona rekodi yake ni nzuri, itakuwa rahisi sana kwa taasisi za fedha kupeleka mkopo pale, kwa sababu wanajua hawa wakimaliza wataajiriwa, watarudisha fedha hizo.